Nikitaka kukuelezea nchi kama Saudi Arabia, sintokaa nieleweke kama sitaonyesha picha au video ya ngamia. Imekuwa ni alama ya maeneo hayo na nchi za ukanda huo. Hii ilinifanya mimi, nadhani hata wewe pia, kudhani kuwa maeneo haya kuna ngamia wengi sana kiasi kwamba nchi nyingine wanaweza kwenda kununua huko. Acha leo nikushangaze kuwa haiko hivyo, kwani hivi sasa Saudi Arabia wameanza kununua ngamia kutoka Australia. Unaweza kushangaa sana, inakuwaje Australia wakawa na ngamia wengi sana kuliko Saudi Arabia? Ukweli ni kwamba katika miaka 1980 ngamia 10,000 walinunuliwa kutoka Palestina na India na kupelekwa Australia kwa ajili ya burudani ya watu kupanda ili kujifurahisha. Lakini baada ya muda umaarufu wao uliisha, wakawa hawana kazi tena, hivyo wakaachiwa tu porini. Baada ya miaka mingi kupita, ngamia wakazaliana sana na sasa wanakadiriwa kuwa zaidi ya 500,000, kiasi kwamba wamekuwa kero kwenye baadhi ya maeneo. Lakini upande wa pili, yani Saudi Arabia, ngamia wanahitajika sana, kwani katika nchi hiyo wanatumika kama nyama pamoja na kwenye michezo mbalimbali. Hivyo ngamia waliopo Saudi Arabia hawawatoshi, ndio maana wananunua kutoka Australia. Asante kwa kutazama video hii. Niambie kwenye sehemu ya comment, je, ni kitu gani ulidhani kinapatikana nchi fulani na ukagundua nchi hiyo nao wananunua kutoka sehemu nyingine? Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.